Level.
But unajua nafikiri Kenya, unajua ubaya ya Kenya, nasema ndio tena ndaenda off topic kidogo ndo nikuja kwa hiyo story ya doki.
Yeah.
Ubaya ya Kenya, tunaanza na education system yetu. Education system yetu imepatia uzito kukua mtu kukua employee.
Yeah.
Ati mwalimu ako hapo, "What do you want to be when you grow up? Doctor," sijui nini. Si entrepreneurs ama akuambie passion yako ni nini.
Yeah.
Si what do you want to be, the no, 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 cheki. So unakuta watu wengi pia wakipursue career zao kwa university, mtu afanye na passion, anaangalia nini niko na do, nini niko na do, ni do kwanza, passion baadaye,
Yeah. Yeah. Hata si do ni nini rahisi kupata job? 'Cause mi nakumbuka.
kupata job, unanielewa? So unakuta kwa sababu kwa doki sati ni rahisi, sukuma miaka 7.
Yeah.
So unakuta watu pale wako wanasukumwa na pesa more than passion.
Yeah.
Hata hawa manurse, mi venye nilifanya operation nyingine ilikuwa noma sana, kwa sababu hata nikitaka kujigeuza nilikuwa na press button sana anigeuze. Kulikuwa na this specific nurse, ningejuaga ni nini yake, itakuwa nini ile shift yake, najua it will be a long, a long night.
Shift. Mm. Mm.
Manze unafinya unafinya, akuji, anakuja anakuambia, "Nimesikia."
Ni ukiwa meja zi.
Nikiwa meja.
Eh.
Mm.
Na imagine hiyo hosi hiyo nikitoka ukweli kuna kitu anakupatia uandike venye ulitreatiwa.
Mm.
Imagine roho yangu iliniambia niandike jina yake. Imagine sikuandikaga jina yake.
Mm.
Baadaye kuja juu mimi sakai kuwa ati nilifanya ukafutwa job, but
Mm.
Ah, zi.
hao wengine wote walikuwa poa isipokuwa yeye, unaona?
Mm.
So ungetell yani yeye hakuwa anafanya
Mm. Mm.
Zikawa nafaa kuchujwa jo.
kukutaka. Unasikia manze kuna mtu mwingine ako kwa hiyo next room anapiga, anawika usiku.
Mm.
Unasikia, alafu nakumbuka kuna siku fulani usiku sasa nilikuwa nimejuaga kama ni yako kwa shift na ni so unakuja kuniona. Hiyo time nilikuwa ndio mimi venye nilikuwa nimefanya operation singeweza hata amka. So kama nikojoa nilikuwa napatiwa kitu fulani inakaa kama birika hivi, unakojolea, msana kusaidia kutana, unakojoa kwa hiyo ni ya hosi tu. So nikijua nia yako, ule mse amekuja kunivisit na kwambia uniende hiyo saa moja nikojoe sasa hiyo ndio
Mm.
Yeah.
usiku mzima nikae nijue sitaita mtu.
Mm. Mm.
But sasa unajua lazima tu rewind. Rewind selector.
So nasema ni tulikuwa tunaongea about passion yani.
Zi.
So unacheki mse kama huyo.
Hata kabla tuende passion, history ya operation sasa tuuliza, hii ni operation gani jo? So lazima tuulize. Operation nini ilikuwa imehappen? Na ilikuwa mwaka gani? Kusikusikiaga jo. Unajua umekuwa active kwa scene.
Ilikuwa ile time, wacha nikwambie, ni tu release Bablas hivi. Sasa ndio ilikuwa kitu funny. Tu release Bablas hivi nikajipata kwa ambulance ukweli.
Eh.
Unajua chorus anasema nataka nilemewe waite ambulance manze.
Yeah.
Hiyo ngoma, acha nikwambie, hiyo ngoma mimi nikisikiaga naikumbushaga tu hosi. Alafu mimi niko naona imeshika wasee, naona tu kwa ina, Naona kwa mtandao sasa mimi niko hosi, niko kwa ambulance manze, niko huko nimelazwa, lakini ilikuwa ni nitolewa hii, sina hiyo organ moja inaitwaje?
Appendix.
Appendix.
Same thing.
Sema zako jo.
Pia.
Sasa yangu na nilikuwa naambiwa na ati jaba yako hii.
Mm.
Lakini siamini ni jaba, sijui ni nini. But nilikuwa tunataka nikiambiwa hii jaba, hii jaba, but anyway ili
Mm. Yeah, hiyo tu ni inaitwaje? Hiyo mchanga.
Mchanga imepile up.
Kuna kwa hiyo mchanga ina pile up.
Sasa yangu ilikuwa imepile up. So inakuja kama stitch.
Mm.
Washindo hii stitch ni iishi.
Aishi, yeah.
Nikapelekwa hosi, nikaambia manzi niko na stitch fulani manzi haiishi.
Mm.
Alafu ilikuwa painful jo.
Mm.
Nikadungwa shindano, wakaniambia tukupiga picha lakini utaadmit, mimi si admit kwa maisha yangu.
Mm.
Mimi hata nikilala nilikuwa tu niko sawa.
Mm.
Nikaambiwa, nikapigwa CT scan. Nakwambia mimi nilikuwa nimeambiwa nisikule kama leo na kesho ndio na surgery kesho.
Eh.
Yaani ndio na surgery kesho.
Mm.
Sasa mimi nakula hivi food, msanii alikuja akaniambia mezani aje unaenda surgery saa hii, saa hii, saa hii.
Mm.
Kwa sababu results zangu zilikuja, nini yangu ilikuwa inataka kubust.
Mm.
Oh.
Alafu aliniambia ikibust itafanya organs zako zianze kuoza.
Mm.
Sasa unaweza imagine mimi sikuwa prepared kwenda surgery saa hiyo.
Mm.
Niko peke yangu, unaletewa document fulani, una sign document inasema in case surgery iende mbaya wakufe, hawako liable.
Mm.
But sio unafaa sana sana ni guardian ama mtu.
Mm.
But nilikuwa peke yangu.
Mm.
Juu sikuwa nimeambia mtu niko mgonjwa. Wacha nikwambie, it's a weird feeling ukisoma hiyo document wewe.
Hiyo kiface mortality yako.
Juu nakumbuka hata nikiweka signature nilikuwa natetemeka.
Mm.
Kwa sababu yani vile imeandikwa ni kama vitu zinaweza enda mbaya.
Mm.
Mi nikasign tu. Nikienda surgery manze.
Kienda vizuri at least.
Nilikuwa nimeogopa jo, nimeingia hapo manze naona nimekuja chini ya malight kaa hizi malight jo. Wanakudunga shindano ati ndio ni lale, alafu nakumbuka nikijiambia mimi sila.
Yeah, uliambiwa count.
Naniuliza jo, niaje meza nasikia wewe ni mgenge, namwambia mimi ni mgenge. Nikasikia nimeona huyu jamaa wakaniongezea ingine.
Oh.
Wananiuliza ati so nasikia una ni ngoma gani umetoa juzi inaitwa ba, na sana naanza kusikia tingling kama vile ukalia mguu unasikia kidogo manzee, mjue nililala.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Oh.
Unajua mimi kwa surgery, unajua kama hujafanya surgery mtu anakuwa na ile fear.
Yeah.
Utasikia ukipasuliwa na akwambia hakuna mtu usikia.
Mm. Juu kuna kuwaga na hizo types mbili. Kuna hiyo moja wanakwambia kaa unataka kuona, yeah, you won't be able to move but you will see.
Kuona.
Ami sitaki kuona.
Alafu sasa kuna hiyo ya kukuwekea hiyo na
Mi nilidoze kabisa. Hata nikiamka nilikuwa napigwa vibari.
mm.
Juu nilikuwa nimekataa kuamka.
Mm.
So nikipigwa zile za meja, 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 we, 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 we. Naamka zile za nini nini. Alafu sasa nilikuwa naambiwa na nurse venye niliamka, unajua mtu akwagi amerudi poa akili.
Mm.
Sasa Madi alikuwa hapo, mimi namwambia tu lazima utengeneze do. Alikuwa ananiambia ati nilikuwa naongea tu story ya do.
Yeah.
So hiyo dawa ujuagi yani, sijui ni explain aje, ni kama anesthesia yani.
Eh. Mm.
Yeah.
So unaropokwa, lakini sasa nurse usiku yani sasa dawa ilisha, ananiambia, unapenda do meja, uko unaongea tu story za do jana.
Mm.
So Madindi alikupeleka baadaye?
Hapana, alikam, but nikiwa mgonjwa tulikuwa na wao usiku. But sasa si nilikuwa nafaa kwenda surgery the next day. So wasiwa kwa hiyo time mchana. So wakikuja jioni kwa tu kunitembelea tu ile kama kutembelea mgonjwa.
Mm.
Sasa jamaa hata nikuchinjwa anachinjwa huko hivyo.
Mm.
Oh.
Nikichinjwa kichinjio kidogo.
Mm.
Alafu hiyo nini yako zo do hakuleta stori za do ama uliwezaje kuprove kuna, 'cause Kenya tunajuaga ka majuzi alikuwa Boni.
Okay, mimi naweza sema bahati na nitapea credit Madi. Mimi sikuwaga nimejua kama ni health insurance. So siku moja tu Madi akaniambia, unahoga na health insurance? Nikamwambia ni nini? Juu mimi niko naona tu ma advert hapo hivyo kwa TV, sijui. Mimi nafikiri by the ad huwa explain.
Mm.
Madi.
Anasema advert
Nasema Madi ndiye alikwambia juu ya health.
health insurance. Mi juu nafikiri nasema advert, wakogo wame simplify ni nini. Ukirealize watu wengi huwa waget ni nini.
Mm.
So akaniambia manzee unaweza pata insurance, na akaniambia manzee nikasikia inakaa fiti. Akanilink up na msee fulani wa insurance. So insurance yani unaweza kuwa maybe unakuta manzee unaendaga unalewa unaharibu kama 15K, 10K, 8K, 40K, badala ya kukunywa enda tu uchukue insurance. Unakuta maybe insurance ya 2 million ni kama 20,000, 30,000 kama uko peke yako, kama uko na mtoi.
Yeah.
So unaona? So unakuta, so mimi namuuliza, yani nikitoa juu mimi sikuwa naamini. Kutoka ghetto lakini ni noma saa zingine. Unajua hizi vitu kwa tumeambiwa sisi ni ukiwa msiku mnachangiwa saa hiyo, unajua?
Yeah.
Namuuliza, unataka kuniambia ukitoa hii ina cover for, anakuambia ukitoa hii ina cover na pia NHIF. Sasa mali nilikosea sikuwa na NHIF. Kwanza hiyo ilinikosa sana. Hiyo hapo ndo noma ilikuwa ni hiyo, kwa sababu it doesn't matter uko hospitali gani, bed, x-ray, CT scan inalipagwa na NHIF.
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 Oh, okay.
Manzi, alafu mchana anakuambia bed ni 10,000 a day.
Mm.
Huko nimedunga almost karibu 1 month na unacheki ambulance ni NHIF. So ni noma. So nasema baadaye nipo kuchukua NHIF isikupate off guard yani. Na ni 500. Unajua tu upuuze hizo vitu. Chukua NHIF itakusaidia sana na insurance.